Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba niombe na wewe kwa dakika hizi chache. Naomba nikuombee. Kitabu cha Mathayo 18 ule mstari wa 19. Tutaenda kusimamia hilo andiko. Neno la Mungu linasema kwamba tutakapopatana katika maombi kwa habari ya shida yote uliyo nayo, Yesu ataingilia kati, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeko mbele yako naitwa Mwalimu Pius Rubinda, nimeokoka na nampenda Yesu. Na Roho wa Mungu amenipa neema ya kutamka neno la baraka katika maisha yako siku ya leo. Yesu apewe sifa. Kitu cha kwanza ambacho nataka kwenye maisha yako ni moyo wako wa imani. Sikujui na wala sikufahamu, lakini kama utamwamini Yesu kwa dakika hizi chache, maisha yako yanaweza kubadilika kabisa kabisa. Hakuna kifungo kwenye maisha yako ambacho kitabaki. Hakuna mzigo kwenye maisha yako ambao utabaki. Utaenda kumuona Yesu kila eneo la maisha yako. Yesu yuko hapo ulipo. Unachohitaji muda huu unaposikia sauti hii ni wewe kumwamini Bwana Yesu. Ni wewe kukubali kwamba Bwana Yesu yuko hapo ulipo na anaweza kukugusa na kukusaidia. Mafanikio yako hayaanzi huku nje. Mafanikio yako yanaanzia ndani ya huo moyo wako, ndani ya hiyo roho yako, ndani ya hiyo nafsi yako. Nafsi yako inaweza ikakamatwa, ikafungwa, ikachukuliwa, ikatumikishwa bila wewe kufahamu. Yesu apewe sifa. Kwa niko hapa kuzivunja kila kazi za adui ambazo zimefanyika ndani ya hayo maisha yako. Haleluya. Naomba inua mikono yako miwili juu. Sema, E Yesu Kristo wa Nazareth, naomba uniguse majira haya. Naomba unibadilishe majira haya. Naomba unifungue majira haya. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza majira haya. Pokea nuru ya Yesu ndani yako. Pokea ile nuru ndani ya moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea kuangaza ndani ya moyo wako. Pokea kuangaza ndani ya maisha yako. Pokea kuangaza kila eneo la maisha yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, unaachiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nasema kila kamba zilizokamata maisha yako, zilizokamata nafsi yako, zilizokamata maisha yako, zilizokamata uchumi wako, zilizokamata eneo lako la mahusiano, nasema zimeshindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema zimeshindwa kwa jina la Yesu. Nasema hazina nafasi kwenye maisha yako. Pokea kuachiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achiwa na kila roho iliyokamata nafsi yako. Achiwa na kila nguvu iliyokamata nafsi yako. Natangaza kila madhabahu yoyote ya kuzimu, kila madhabahu yoyote ya kichawi, kila madhabahu yoyote ambayo ilikuwa na uhalali kwenye maisha yako, ninaivunja na kuifisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu pokea uzima mkamilifu ndani ya maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakutenganisha na kila roho. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nazungumza kama mwana wa Mungu aliye hai. Kila pando ambalo Yesu hajalipanda kwenye maisha yako majira haya, iwe ni kwenye uchumi ulio nao, iwe ni kwenye mahusiano ulio nayo, iwe ni kwenye hatima yako, iwe ni mahali popote kwenye afya yako, ninatangaza majira haya, hilo pando linaachia maisha yako kwa jina la Yesu. Hilo pando linaondoka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hilo pando linaondoka kwako kwa jina la Yesu. Haijalishi umetamka neno gani, awe ni mchawi mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Natangaza majira haya, hakuna mchawi yoyote mwenye nguvu kumzidi Yesu. Ninatangaza kazi yetu ni kuvunja kila kazi ya adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pokea kuachiwa, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu hai. Ninakuona ukiachiwa majira haya, ninakuona ukifunguliwa majira haya. Unaweza ukaweka mkono wako mahali popote ambapo pata shida, kama ni kwenye tumbo lako, Kama ni kwenye kichwa chako, mahali popote pale. Haleluya. Nenda kuhesabu 1 mpaka 3. Natangaza kuanzia majira haya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kuachiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kuachiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza majira haya. Ninaona ukifunguliwa na kuachiwa. Ninaona ukiachiwa majira haya. Ninaona ukifunguliwa majira haya. Ninaona ukiachiwa majira haya. Ninaona ukikombolewa majira haya. Ninaona kila nguvu za adui. Naona kila uharibifu wa shetani. Ninaona kila roho iliyokuwa inatesa nafsi yako, iliyokuwa inatesa maisha yako, ikikuachia majira haya. Ninatangaza huu ni wakati wako wa kuwekwa huru, wa kufunguliwa kwa Yesu haya, wa kukombolewa kwa Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, sema nimeachiwa siku ya leo. Sema nimewekwa huru siku ya leo. Sema nimekombolewa siku ya leo. Sema nimefunguliwa siku ya leo. Sema Yesu asante kwa kunifungua na kuniponya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Yesu, ninakushukuru kwa kufanya mambo makubwa ndani ya maisha ya mtu aliyekuwa ananisikiliza. Yesu wangu ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Yesu ninakushukuru. Hakuna mwingine zaidi yako. Pokea sifa na utukufu. Amen. Ikiwa una ushuhuda baada ya maombi haya, unaweza ukanitumia ushuhuda wako kwa namba 076 03 05 479. Mungu akubariki sana. Ninakupenda na songa mbele katika imani. Endelea kumwamini Yesu kwa ajili ya maisha yako. Na huyu Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako atakutendea makubwa. Adui mkubwa wa maisha yako ni hofu. Usiogope ufalme wa giza, bali ujue uzuri wa Mungu katika maisha yako. Yesu apewe sifa. Huyu Mungu unayezungumza habari zake atawale moyo wako, yale mema, ule uzuri wake, ile amani, ile furaha, ile haki itaenda na maisha yako. Natangaza kuanzia leo, usione tena msiba katika maisha yako. Usione msiba katika uchumi ulio nao. Nasema kuanzia leo, kuanzia leo hautaona tena msiba, hautaona tena uharibifu, hautaona tena shida, hautaona tena tabu, hautaona tena hali yoyote mbaya katika maisha yako. Haleluya. Nasema kuanzia leo, nazungumza kama mwana wa Mungu aliye hai. Nasema nazungumza kama mwana wa Mungu. Kazi yoyote ya adui ya shetani iliyokuwa imefanyika kwenye maisha yako, nasema kuanzia leo hautaiona tena maishani mwako kabisa. Amen. Mungu akubariki sana. Ninakupenda. Amen.